We have to push the boundaries, take the risks. If you're gonna run, do it now.
Morbius ni movie inayomhusu Dr. Michael Morbius na jinsi alivyobadilika kutoka binadamu wa kawaida na kuwa the living vampire. Michael Morbius ni genius alizaliwa nchini Ugiriki na kwa bahati mbaya alizaliwa na ugonjwa hatari sana wa damu ambao unazuia mwili kutengeneza damu, na kadri muda unavyozidi kwenda unadhoofisha mwili na hatimaye kifo. Kutokana na umaskini wa wazazi wake, Michael alienda kuishi katika kituo cha watoto wenye magonjwa yasiyo na tiba. Na huko alikutana na mchizi mmoja anaitwa Milo ambao alikuwa na ugonjwa wa aina moja na alikuwa marafiki wa kushibana na baadaye kuwa ndugu wa kufikia. Kwa sababu Michael alikuwa genius wa kufa mtu, alipambana kufa na kupona kutafuta dawa ya ugonjwa wake. Miaka 25 baadaye alikuja kupata tuzo ya Nobel ya Biochemistry baada ya kugundua damu bandia aka artificial blood. Ingawa alikataa kwa sababu zake binafsi. Lakini damu bandia haikuponya ugonjwa wake. So alitumia muda mwingi sana maabara akiwa na msaidizi wake Dr. Martin. Majaribio yake mengi yalikuwa kinyume na sheria na utaratibu wa kitibabu. Kutokana na hilo, ndugu yake wa kufikia ambaye ni bilionea muda huo, Milo Morbius, alimnunulia meli ambayo ilikuwa inambaa katika International Water. Waliamua kutumia International Water kwa sababu haya maeneo ya bahari hayamilikiwi na nchi yote duniani. Kutokana na hilo, majaribio yote ya kisayansi si lazima afuate sheria za kimataifa. Katika majaribio yake alikuwa anajaribu kusafirisha vinasaba vya damu vilivyopo ndani ya miili ya popo wanywa damu kwenda kwenye mwili wake, akiamini kuwa mwili wake utaweza kumilikiwa na genes kutoka kwa viumbe viwili. Hii idea wanaita chimera. Chimera ni kisomo hichi cha genetics ambacho mwili mmoja unakuwa na DNA za viumbe wawili au zaidi. Hali hii inatokea sana kwa wanyama na binadamu, na kuna kesi ambazo wazazi wanatarajia kupata mapacha ila anazaliwa mtoto mmoja. Huyu mtoto ni chimera sababu tumboni anakuwa amemla pacha wake, so anakuwa na DNA za watu wawili. Tukirudi katika movie yetu, Dr. Michael alifanikiwa kufanya majaribio kwa kutumia panya, ila kwa bahati mbaya majaribio ndani ya mwili wake yalimbadilisha na kuwa vampire. Aliua walinzi wake na baadaye alijirusha ndani ya bahari baada ya kufuta kamera zote ndani ya meli. Na njia pekee ya kusurvive ilikuwa ni kunywa damu ya mtu kwa sababu damu bandia haikusaidia pia. Baadaye tunakutana na mchizi mmoja anaitwa Simon, ambao hii nafasi tunamwona Tyrese kama afisa wa FBI anayefanya upelelezi kuhusu mauaji yaliyotokea ndani ya meli. Kwa upande mwingine, Milo anakutana na Dr. Michael ambaye anakataa kata kata kumpa tiba, akiamini kuwa hii tiba ina laana na hawezi kumruhusu vampire mwingine ndani ya town. Ila Milo anaiba tiba then anajichoma na kubadilika kuwa vampire. Waswahili wanakwambia maskini akipewa tako liambwata. Baada ya Milo kubadilika na kuwa vampire, mauaji ndani ya New York yaliongezeka na mauaji mengi yalikuwa akisakiziwa Dr. Michael Morbius, kiasi kwamba alijaribu sana kutafuta tiba itakayombadilisha na kuwa binadamu kama ilivyo zamani. Alimtafuta Dr. Martin na kuanza kuyajenga. Hiki kitu kilimuuma sana Milo, ambaye baadaye alimuua Dr. Martin ili aweze kumweka ndugu yake Dr. Michael karibu zaidi. Nadhani formula inatumiwa sana na Marvel, yani ndugu wawili kuwa katika ugomvi na hata kuuana. Tumeona sana hii kitu kati ya Loki na Thor na pia kati ya T'Challa na Killmonger. So Morbius alianza kumsaka Milo kwa kutumia echo localization. Kwa wale mliosoma physics na kupata at least D form 4, tulijifunza kuwa popo anatumia sauti za mwangwi kujua eneo alipo na eneo alipo adui wake. Kwa kutumia njia hii, Morbius alimpata Milo, walikipiga sana mzee, ila kabla Milo hajafa, Morbius alimchoma sindano ya kumbadilisha kwa binadamu. Na kama tunavyojua, mavampire wengi lazima wawe na malikia. Tumeona hii kitu katika movie nyingi za Madracula, mfano mzuri Van Helsing, bonge moja la movie mzee. So, kabla ya kufa kwa Dr. Martin, Dr. Morbius alimnyonya damu na kumwambukiza vinasaba vya vampire, naye pia alibadilika na kuwa vampire. Kwa upande mwingine, zile saga za Multiverse of Madness pia hazikuwa mbali. Tunamwona Vulture ambaye ni moja ya maadui wa Spider-Man akiingia ndani ya MCU. Kwa wale wapenzi wa MCU, huu ndio mwanzo wa The Sinister Six ambao memba wake Dr. Octopus ambaye tulimuona ndani ya Spider-Man 2 na pia ndani ya MCU katika movie ya Spider-Man No Way Home. Vulture ambaye alikuwepo katika Spider-Man Homecoming 2017.
Electro, karakta hii ambayo inachezwa na Jamie Foxx ambaye tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya The Amazing Spider-Man 2 2014. Mysterio ambaye tulimuona ndani ya MCU katika movie ya Spider-Man Far From Home. Pia yupo Sandman ambaye tulimuona ndani ya Spider-Man 3 kitambo sana 2007. Kuna Kraven the Hunter ambaye movie yake inakuja mwaka 2023 na washafanya casting tayari. Na bila kumsahau Morbius ambaye anakamilisha maadui wakuu sita wa Spider-Man The Sinister Six. Kwa jumla movie ilikuwa fresh ingawa nilitarajia vingi zaidi, so naipa alama 7 juu ya 10.